Naomba niseme hivi, sio swala la hiari kumwabudu Mungu, ni agizo na ni amri. Sio swala la mapenzi yako au hiari yako, ni swala la agizo kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Hahitaji kujadiliana ili ukubali. Anahitaji utii wako na kukubali kwako ili akutumie. Hakuna kujadili katika kumtumikia Mungu. Ni swala la kusema ndio au hapana. Lakini ole ukisema hapana. Katika utumishi wetu wa kumtumikia Mungu haunaga masharti ya kusema unataka au hutaki. Ni swala la maamuzi yako kwamba nimekubali, nafanya kama ulivyokubali. Kwa hiyo swala la kwenda kushuhudia mwingine aokoke na umlee sio swala la hiari. Ni swala la kuhakikisha, fanya utakachofanya kuhakikisha hicho unachokifanya kinatimia. Huyo uliyemshuhudia anasimama. Kwamba utafunga na kuomba kwa ajili yake ili asimame au utafanyaje, lakini sio swala la hiari. Akipotea ni kesi unayo. Kwa hiyo sio swala la hiari. Kwa hiyo sio swala la hiari kumwimbia Mungu, ni agizo. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Sio swala la kujadili hilo. Sio swala la kujadili hilo. Ni agizo. Kwa hiyo kuimba, kuomba, kuabudu, kumtumikia yeye sio swala la hiari, ni agizo. Uliumbwa kwa kusudi hilo. Uliumbwa kwa kusudi hilo. Kumfanya mwingine amjue Kristo sio swala la hiari. Kwa sababu hiyo alikuokoa ili umfanye mwingine amjue yeye. Sio swala la kujadili hilo. Kama unataka kuingia mbinguni. Lakini kama una mpango wa kuingia mbinguni, it's okay. Fanya unachotaka, fanya unachojisikia. Lakini kama una nia ya kuiona ufalme wa Mungu, sio swala la hiari, ni agizo, ni amri. Haleluya. Nendeni mkakae. Naomba chukua Biblia yako tuende kwenye somo.
Nadhani sihitaji kukumbusha sana kuhusu tunasoma wapi, si ndio? Mnakumbuka eh? Okay, twende kwenye somo. Injili ya Yohana. Leo tutaanzia pale 43 mpaka mistari ile mlango wa pili mstari wa 5. Anasema siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Rekebisha vyombo. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Muisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Una heri wewe kama huna hila ndani yako. Una heri. Nasema una heri kama huna hila ndani yako. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini, nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe umwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Siku ya pili hiyo. Siku ya tatu. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama yake Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Haleluya, saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, sio wanafunzi, watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Nukta. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie karibu. Wangapi wanakumbuka somo langu nililofundisha mwanzo kabisa mwaka jana, mwaka juzi? Wangapi walikuwepo mwaka juzi? Yaani wako EFATHA walikuwa mwaka juzi, walikuwepo mwaka jana? Okay.
Wangapi ni wa mwaka huu, yani ndio wamekuja huku ndani mwaka huu? Hebu simameni niwaone mliokuja mwaka huu. Wapongezeni kwa makofi. Karibuni sana. Naomba mkae. Naomba niseme neno hili. Usiingie kwa Yesu alafu ukatoka. Ni hatari, hujawahi kuona. Yesu haoagi mara mbili, anaoa mara hii. Ukiachika ume, yeye mwenyewe anasema aliye mkononi mwangu sitamtupa kamwe, na hakuna aliye na nguvu ya nini ya kuninyang'anya. Maana yake ukitoka amekutapika. Niseme tena. Watu wengi wanasema, mimi niliokoka alafu niliacha, lakini nitarudi tena. Sikiliza, amesema hivi, aliye mkononi mwake hata mtupa hata moja, na aliye mkononi mwake hakuna mwenye nguvu ya nini kumnyang'anya. Kwa lugha nyingine, ukiokoka ukaacha, kurudi ni kazi. Kwa hiyo shika sana ulicho nacho. Ukipata wokovu angalia usije ukarudi nyuma. Na katika vitabu vyote ni kitabu kimoja kinaelezea yaliyopita, yaliyoko na yajayo. Ni kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kinaelezea habari zilizopita, zilizoko na zitakazokuwepo. Na kitabu kile ndicho pekee kimeeleza juu ya safari ya Kristo na kanisa lake. Imeelezea kitabu habari ya kanisa, kitabu cha Ufunuo. Yaani kanisa litapita nyakati saba, akianzia na kanisa la Efeso na la mwisho Laodikia, maana yake kanisa la unyakuo. Kanisa Efeso maana yake upendo wa Mungu. Haleluya. Sasa anaelezea ule msafara mzima. Kwa litapita katika mafungu saba, vipindi saba. Sasa kanisa lile la mwisho la Laodikia ndilo kanisa la mwisho la unyakuo, ndilo lililo katika wakati wa nyakati ya saba. Kwa hiyo kuna nyakati ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Sasa nyakati ya saba ni kanisa la Laodikia. Na kanisa la Laodikia maana yake kanisa la kunyakuliwa. Na kanisa la kunyakuliwa ndilo hili tulilo nalo. Sasa kanisa hili tulilo nalo linaitwa Laodikia. Sasa kanisa hilo limegawanywa katika makundi. Kuna kundi la watu ambao ni moto. Kundi la pili ni baridi. Kundi la tatu hawaeleweki wako wapi. Na wawekee vizuri sana. Kanisa hili la Laodikia limegawanywa makundi matatu. Kundi la kwanza linaitwa moto. Kundi la pili linaitwa baridi. Kundi la tatu liko huku na huku kote liko. Yaani sio baridi, sio moto. Sasa nisikilize vizuri. Akasema ni heri ungekuwa baridi au ungekuwa moto, lakini kwa vile hueleweki, we ni baridi au ni moto, nitakutapika. Kuna watu ambao wanaenda kanisani lakini hawajaokoka na wana majina ya Kikristo. Hawa ni baridi. Kundi la pili wameokoka lakini na dunia wanaipenda. Hawa wako katikati, wanaokoka na kuacha. Halo? Halo?
Hao sasa hawaeleweki ni baridi au ni moto. Kundi la tatu ambalo ndo la kwanza linaitwa liko na moto, manake wameokoka na wamejazwa Roho Mtakatifu, haleluya, na wanatembea na nguvu ya Mungu. Hilo ndo kundi la tatu, na hilo kundi la tatu ndo linahesabika ndio la kwanza. Sasa hilo la kwanza hilo ambalo ni moto, hilo ndilo litakalokuja kunyakuliwa. Hilo ndilo litakaloshiriki furaha ya milele. Limeokoka, limeoshwa kwa damu ya mwana kondoo, linatembea katika utakatifu, lina nguvu ya Mungu, linatembea katika ushuhuda wa Kristo. Hilo ndilo litakaloingia uzima wa milele. Halo? Halo? Kitabu cha Ufunuo mlango wa 22. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 22. Anasema yeye aliye muovu na azidi kufanya uovu, yeye aliye mchafu na azidi kujichafua, yeye aliye mwenye haki na azidi kutenda haki, na yeye aliye mtakatifu na azidi kutakaswa. Halo. Ndipo akasema mimi Yesu nimemtuma malaika wangu katika kanisa kuwapa habari za siku ile. Ndipo akasema na Roho na bi harusi na aseme njoo, na yeye asikiaye na ayatwae maji ya uzima bure. Yeye ashindaye nitampa kurithi uzima wa milele. Akatoa na mifano Bwana Yesu kabla hajaenda mbali sana, akasema siku ile itawajilia kama mwivi kwa wale wasio na Roho Mtakatifu, kama mwivi. Wengine wanahubiri wanasema unajua siku ile hatutajua, maana Yesu amesema hatutajua. Yeye amesema isije ikawajia kama mwivi, isije ikawajilia kama mwivi. Akasema mtu angelijua saa mwizi atakapokuja angelikesha. Angelijua siku atakapokuja angefanya nini, saa atakayekuja angefanya nini, angelikesha. Kwa hiyo angekesha, angemuona huyu hapo. Kwa hiyo angemkimbiza, asingeibiwa. Ndipo anasema ombeni, kesheni, isije ikawajilia siku ile kama mwivi. Kwa lugha nyingine, unapoishi katika Roho, haleluya, ile siku haitakujia kama mwizi, utaijua, haleluya. Ndipo anasema ombeni, nitawaletea msaidizi mwingine, nami naenda kwa Baba nitamuomba awaletee msaidizi mwingine atakayewatia katika kweli yote na kuwakumbusha yote. Yeye hatatwaa yaliyo ya kwake, bali atachukua ya kwangu. Na mambo yajayo, sema mambo yajayo, atawapasha habari. Kwa hiyo hatutachukuliwa kama wezi, tutajua. Achana na wahubiri ambao wameshapoteza mwelekeo, wanasema hawatajua. Mimi sitaki kuchukuliwa kama nimeibiwa. Kwani bi harusi wakija ni Wachaga tu ndio wanaoaga kwa kubeba begani, wanakimbia na Wakuria. Lakini watu wenye akili nzuri wanaongea vipi bwana, wanakubaliana siku ya kuchukuana. Sio unamvizia anaenda kuchota maji, hajaoga hajafanya nini, wewe unaye kuku ana mavi ya ng'ombe unakimbia naye. Ndio wameshaolewa hivi. Ni watu ambao wababe tu ndio wanaweza wakafanya vitu vya kijinga. Mungu wetu sio jambazi. Oh, haleluya. Hapana. Hapana. Ndio maana anasema katika kumtumikia hataki mambo ya kubageni, anataka maamuzi yako, umekubali au umekataa. Hataki mtu amtumikie kama anasukumwa. Hapana. Umekubali ndio. Tumika kwa uaminifu.
Jambo hili sio la kusukumana, ni jambo la hiari, ni jambo la maamuzi, ni jambo la nia ya ndani. Ndipo sasa katika injili hii tuliyosoma inasema Yesu akafanya mambo ya ajabu, ushuhuda. Akasema Yesu, akasema mimi Yesu nimemtuma malaika wangu ashuhudie mambo hayo katika makanisa. Mimi hapa ni ushuhuda, nikushuhudie yale yajayo. Maamuzi ni yako. Utakwenda kama ninavyoelekeza au utaenda kama unavyotamani. Ni wewe unaamua. Wiki iliyopita na wiki zile tunaendelea na kitabu chetu cha Injili ya Yohana. Tukazungumza juu ya ufuasi. Ufuasi huu uligawanywa, niliwagawanyia katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni waliosikia habari za huo ushuhuda wakaziona, wale walioona. Kundi la pili ni wale walioshuhudiwa na wale walioona. Maana walioona hawahitaji imani. Haleluya. Walioona hawahitaji nini? Kwa sababu wameona, hawahitaji kuamini, si wana uhakika. Kundi la tatu ni wale walioitwa kwa sababu ya majukumu ya huo ushuhuda, ambao waliandaliwa tangu mwanzo. Kundi la tatu hilo. Sasa leo tunaenda kuliangalia hili kundi la tatu kwa kifupi tu. Yohana 1:43. Yohana 1:43 anasemaje? Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamuona Filipo akamwambia, nifuate. Hawa sasa sio kwa hiari, sio kwa maamuzi yao, hawa wameamriwa. Hawa ni watu ambao Mungu hakuwaacha wawe na maamuzi yao. Yeye ndo anatoa maamuzi. We, nifuate. Hello? Wewe njoo hapa. Yanawaingia. Sasa ni makundi matatu tofauti. Nisikilizeni vizuri sana. Kwa nini? Hawa ni wale ambao Mungu tangu alipoumba mbingu na nchi alikuwa na kusudi maalum juu yao. Yeremia mlango wa kwanza mstari ule wa 4 mpaka wa 10 anafafanua, anasema kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nilikujua, kabla hujatoka kwenye hilo tumbo nilikutakasa, nimekuweka kwa kusudi. Haleluya! Sio hiari. Hawa Mungu hangojei maamuzi yao. Ni watu gani hao? Ni wale walioitwa kwa kusudi, kwa kusudi, ili wasimamie kusudi, ili wakatembee katika kusudi, wakasababishe watu waone. Haleluya! Gonga na jirani yako. Sasa katika kikundi kile chote, tumeanza pale mpaka hapo, tunaanza kuona wa kwanza anamkamata, anamwambia nifuate wewe, wewe nifuate. Huyu, sema huyu Filipo ndiye aliyekuwa chief of protocol wa Bwana Yesu, administrator. Hello. Kila aliyetaka kumuona Yesu, wawe katika mamlaka yao, viongozi wa nchi wakubwa nini, wakitaka kumuona Yesu walikuwa wanapitia Wa chini wake alikuwa Andrea. Wapite kwa Andrea na Filipo. Filipo ndo anaidhinisha, okay, Bwana Yesu, kuna mtu anataka kukuona kesho. Haleluya. Mzee wa protocol. Kwa nini alimweka alikuwa hivyo? Kwa sababu Mungu alikuwa amemwandaa tangu mwanzo. Yeye aliwekwa pale mpaka kumfanya Yesu afanye yeye. Yaani yeye anamwambia Yesu, sasa hivi lala. Sasa hivi kuna watu wakataka kukuona, utabidi uwaone. Haleluya. Pamoja na utumishi nilionao, nina watu ambao Mungu amewaleta kwangu, hawaniombi. Wananiambia, mtumishi, sasa hivi tumesema kalale. Na mimi sina namna nyingine, ni kwenda kulala. Mmoja wapo Elia Kunda, hajadili. Ana uwezo wa kunifungia chumbani. Nimekuona umechoka, ingia ndani. Sio kwamba mara moja kanifungia. Halo. Administrators, watawala wamewekwa na Mungu, wameitwa na Mungu, wana wito maalum kuhakikisha utaratibu unafuatwa. Hello. Na askofu ni watu wa utaratibu. Usifikiri ni watu ambao wamewekwa. He. Ndio maana anasema wahakikishe askofu anayetaka hiyo kazi ahakikishe ameshuhudiwa. Ni mtu wa namna gani? Ukisoma pale unaona discipline. Mwenye mke mmoja hajashuhudiwa na hili, haambiwi, hana lawama, hana kile. Mtu wa nini? Discipline. Mtu wa protocol. Gonga na jirani yako, mwambie askofu, kumbe mimi ni mtawala. Mtu wa protocol. Mtu wa utaratibu. Hawa wamewekwa ili kulinda utakatifu. Kazi kubwa ya Filipo katika kazi yake, katika huduma ya Yesu ni kulinda utauwa. Halo. Kulinda utauwa, kulinda utakatifu, kuyalinda matakatifu ya Mungu. Kabla Mungu hajamuita yeyote, lazima muwekee watu wa kumdiscipline, watu wa kulinda yale matakatifu. Na kama waimbaji mtaitwa ninyi waimbaji, halafu hakuna mtu wa kuweka adabu huko, hiyo sio kwaya, sio waimbaji, ni vurugu tupu. Lakini pakiwepo watu wale ambao Mungu amewaita kwa kusudi la kuweka utakatifu, hiyo kwaya lazima itakuwa na adabu. Maana ukichelewa unaambiwa hakuna kuimba. Ukifanya hivi kaa pembeni. Yule mama yule Jaki safi. Halo. Kwa tunaanza kuona kundi la kwanza kabisa, Yesu anachagua walioitwa. Kwa mtu yoyote aliyeitwa, kitu cha kwanza utakachokiona ni utawala. Discipline. Ukimwona anakula kula ovyo, anakwenda kwenda ovyo, anazurura ovyo, wito wake una matatizo. Ni wengi wamejiita. Ukifuatilia walioitwa karibu wote kwenye Biblia ni watu ambao hawaeleweki kwamba saizi kafurahi au amecheka. Maana saa yoyote chaweza kutokea chochote. Hello.
Tunamwona mtu wa kwanza huyu ameitwa, na wote walioitwa wanawajua wale waliokusudiwa kuingia kwenye ule wito, wanawajua. Sasa watu wengine wananishangaa, kwa nini mtumishi anakamata tu mtu anakama, we nenda kafanya hivi. Sikiliza, mimi sinajua. Na ukichemuka pia najua umechemka. Wale walioitwa wanajua waliokusudiwa. Na ninakuambia ukweli, we kama uko ndani ya Efatha mpaka leo, manake kweli una safari. Kama huna safari huwezi kutembea na hii huduma, maana saa yote inaweza ukafungiwa pale nje. Umewahi huku unakimbia, kumbe umechelewa dakika kama unakuja hapa, wa mlango umefunguka, lakini ghafla siku hiyo hakuna watu wanaoingia, wamefungiwa nje. Unakaa pale na kitabu chako unaanza kunungunika, kwenda uendi, lakini unabaki pale pale. Walioitwa wanajua waliokusudiwa. Muulize jirani yako, umekusudiwa? Ndio maana ukisoma mstari wa 45, Filipo anamuona Nathanaeli akamwambia, tumemuona, haleluya, yule aliyoandikiwa katika Torati na manabii, tumemuona. Hajajieleza wala Yesu hakujieleza kwamba mimi ndio yule sijui nini. Na Filipo hakuwepo wakati Yohana anaelezea, hakuwepo. Cha kushangaza, anaonana na huyu, huyu anamwambia wewe sikilize, tumemuona. Saa ile Yesu alipomwambia nifuate, fahamu karudi. Akakumbuka, kabla sijazaliwa ni haya. Anayaona yale maono yaliyokusudiwa kabla hajazaliwa. Anamwambia Nathanaeli, tumemuona yule aliyeandikiwa na Musa na manabii. Nani huyo? Yesu wa Nazareth. Akasema we. Nazareth kunaweza kukatokea kitu kizuri. Akasema njoo sasa uone, acha maneno mengi. Halo. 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 Wewe umeitwa ili uje uone yule aliyeandikiwa na Musa na manabii, Yesu wa Nazareth. Una heri mtu wa Mungu kuwepo katika ibada kama hii. Haleluya. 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 Huyo aliyeandikiwa na wale walioitwa wanajua unayopitia. Wanajua. Siku moja akaniambia mtu mmoja alikaa kule, akasema kama huyu ni mtumishi wa Mungu kama nilivyosikia kweli, nataka atoke kule aje aniguse. Amemaliza kusema na mimi nimeteremka. Nikafika, haya, si ulisema nikuguse, nimekugusa. Akadondoka chini. Yesu, nisamehe, nilikuwa najaribu. Hatujaribu kwa Yesu, tunafanya kweli. Haleluya! Na Yesu akasema una heri wewe unayeamini pasipo kuona. Gonga na jirani yako, mwambie jirani yako, hebu muamini kabla hujayaona yametokea. Yesu ni wa ajabu, anafunua siri.
Ukiamini kabla hujaona una heri, maana hao ndio wanaitwa wenye moyo safi. Hiyo unaipata Yohana 1:47. Anajua unayopitia, anajua. Na hao ndio wanaofurahia ule ushuhuda, wanaofurahia. Wepi? Hao walioitwa wanaofurahia ule ushuhuda. Kwa nini? Kwa sababu hao wana moyo safi, na hakika wataona yaliyo nini makuu. Mungu wa upendo akupe kusimama katika nafasi yake. Yohana 1:50 mpaka 51. Kutoka 14:1 mpaka 13, 1 alafu 14 mpaka 31. Utaenda utasoma. Na Wafalme wa Pili 20:1 mpaka 3 na 4 mpaka 11. Matendo 3:1 mpaka 8. Unaona kitu ambacho Mungu anatenda na wale walioitwa. Haleluya. Unaona kile Mungu anatenda na wale walioitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme hivi, unaposoma kitabu hiki cha Injili ya Yohana kinafunua sana uungu wa Mungu. Unaposoma vitabu vingine vinaelezea jinsi Mungu alivyo na wanadamu, wanadamu kwa wanadamu, wanaelezea nguvu za Mungu, wanaelezea kile, wanaelezea mapepo yakitoka, lakini Injili ya Yohana inachimba zaidi kuhusu Mungu na ukuu wake na nguvu zake na mapenzi yake kwa wanadamu. Injili ya Yohana inafunua, inaelezea vizuri kwamba Mungu ni nani kwa wanadamu, Mungu ni nani katika mamlaka yake, Mungu ni nani. Anaelezea mpaka tabia za Mungu. Ndio Injili ya Yohana pekee ndio inaelezea tabia ya Mungu. Vitabu Injili zingine hizi tatu zimeelezea ile mamlaka yake, ufalme wake, lakini Injili ya Yohana imeelezea tabia. Kwa sababu ukitembea na mtu usipojua tabia yake ni hatari. Halo? Halo? Ukitembea na mtu jifunze tabia yake. Utajua kwamba huyu anafaa kutembea na wewe au anatakiwa akae mbali na wewe. Halo? Kwa sababu usipojua tabia yake anaweza akasababisha uharibikiwe na wewe kama yeye alivyoharibika. Hata kama ni mume au ni mke, lazima jua tabia yake. Kwa nini? Usipojua tabia yake anaweza kukuburuza na wewe wote muende jehanamu. Kama sivyo Mungu asingesema wawili watakuwa kitandani wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kwa nini? Kwa sababu amejua huyu jamaa ananipoteza. Kwa hiyo anasimama kibinafsi kwenda mbinguni. Haendi tena kama ndoa, anaenda kama yeye. Maana wengine ni kimbunga. Anaweza kawa ni mumeo ndio kichwa, lakini kichwa kigonjwa.
Wewe hujaona watu wametobolewa hapa pembeni wanapumua kwa sababu mapafu ni mabovu, koo limepata shida. Kwa hiyo wanatoboa hapa napumulia pembeni, mfuko wa hewa. Sifanye mchezo, wanadamu ni wabaya. Sasa usipojua tabia yake umekwisha. Sasa muulize jirani yako, na wewe unataka uishe? Aishe mwenyewe, ashindwe kwa jina la Yesu. Aishe mwenyewe. Mimi siishi. Katika kila hatua unayotembea chini ya jua, lazima ujue tabia ya yule aliye karibu na wewe. Unaweza ukajikuta umeoa mchawi. Kwa kila sana kupeleka kwa mganga wa kienyeji, kwa mganga wa kienyeji, kumbe anataka kukutrain na wewe uanze kuanga. Siku mbili umeishia wewe na wewe unaanza kuruka kwenye ungo. Nakumbuka kuna mama mmoja, yeye alikuwa mumewe alikuwa mchawi. Sasa alipomuoa akazaa naye mtoto wa kwanza, wa pili, akabidi amfundishe mkewe uchawi. Sasa yule mama uchawi ukamshinda, akawa kichaa. Hello. Akawa nini? Kwa nini? Kwa sababu siku walipoenda kumjaribisha kula nyama ya watu ikamchachia. Mimi siwezi kula hii. Kula nini? Huyu ananipeleka. Yeye aliona ameuchinja, kapata mume. Watu walimsindikiza na cherekwa, anameleme, ngoja ukameremete uone. Badala ya kumeremeta akajikuta na metuka metuka. Ninyamaze niendelee. Mwenzangu wewe. Ukiitwa katika kusudi hili, hakikisha unatambua nafasi yako na nafasi ya mwingine. Waswahili wakasema katika lugha ya Kiswahili wakasema, si kila king'aacho ni nini? Dhahabu. Hata kama watu mkafika mahali wanasema, unajua sisi wote tumeokoka, sijui nini nini, wapi? Kuna siku zingine unakuta watu wa dini utasikia sasa, huyo Mungu unayemwabudu na sisi ni huyu huyu, ni mmoja. Yupi? Mimi wa kwangu aliumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoishi na visivyo, vinavyoonekana na visivyoonekana. Alafu akamtoa mwanae Yesu Kristo ili aje atufie sisi, atuokoe sisi, atubadilishe sisi tuwe watoto wake. Huyu ndio Mungu ninayemwabudu mimi. Sasa kama mtu wa Mungu wa kwako hana watoto, huyu sio wa kwangu, huyu ni wa kwako. Maana wengine Mungu wao hazai. Sisi kwetu ametuzaa. Kwa vipi? Kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Mungu wa kwetu ni yule ambaye anaweza kufanya mambo yasiyowezekana. Anaweza kukufanya wewe uzaliwe mara ya pili. Huyo ndio Mungu wetu. Sasa wakwao hawawezi kuwafanya wao wazaliwe mara ya pili. Wakizaliwa na mwanamke ndio moja kwa moja maisha. Mungu wa kwetu anataka sisi tufike toba kabla hatujafa, lazima tuokoke. Mungu wa kwao haokoi. Sasa ni Mungu wawili tofauti. Wanasema unajua huwezi kuokoka ukiwa duniani. Okay, wa kwenu huwa hawezi. Mungu wa kwao hawezi kuokoa wakiwa hai mpaka wafe. Kwa hiyo Mungu wa kwao ni wa marehemu. Mimi Mungu wangu anaokoa watu wangali hai.
Maana ni Mungu wa walio hai. Mungu wa kwao ni Mungu wa walio kufa. Ndio maana wanaombea nini? Marehemu. Tumuombee marehemu Kabufu. Na wanawaombea wamekufa miaka 20, miaka 100 iliyopita, wanawaombea. Hivi atafufuka leo? Sasa sala hiyo tangu umeanza kusali hajasamehewa. Sasa we kama za yule umeanza kuomba miaka 100, sasa hivi miaka 500, miaka 1000 hajasamehewa, ya kwako itasamehewa saa ngapi? Sasa Mungu wa kwao ana hasira, hasamehi kabisa. Ndio maana wana hasira na wanawake kabisa. Mungu wa kwao wana hasira na ugomvi na mwanamke, afunike uso, maana ni jambazi. Mimi Mungu wa kwetu hana hasira na mwanamke, hana hasira na mwanaume, hana hasira na mtu yeyote. Ni Mungu wa rehema. Haleluya! Mungu wa kwetu hana daraja kwamba huyu ni bora, huyu sio bora. Eti mwanaume ndio bora kuliko mwanamke, eti Mwafrika sio bora kuliko mzungu. Mungu wa kwetu hana cha mzungu, hana cha Muhindi, hana cha Mswahili, hana cha Mngoni, hana cha Mchaga, hana cha Mnyamwezi. Mungu wetu hana wa kike, hana wa kiume. Mungu wetu hana kijana, hana mzee, hana mzee. Mungu wetu ni wa ajabu. Ye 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 ye. Haleluya! Ni Mungu wa miujiza, ni Mungu abarizaye, ni Mungu atakasaye, ni Mungu aokoaye, ni Mungu aponyaye, ni Mungu anayehuisha, ni Mungu anayeinua, ni Mungu anayebariki, ni Mungu anayetunza na kulinda. Shout yeah! Mungu wetu hatufanani. Hatufanani. Chondi chondi mtu asikwambie Mungu wako ndio huyu huyu wa kwetu. Yupi? Yupi anayedharau wa mama wakati wa mama ndio wamekuzaa? Mungu yupi? Mungu wa kwetu alitangaza kwa uzao wa mwanamke tunakombolewa. Hasemi kwa uzao wa mwanaume. Mungu wetu ni wa miujiza. Yaani Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wa wote ni yule ambaye anazaa kupitia wanaume. Huyu ndio Mungu wa wote. Lakini Mungu wa mimi Josephat na wote waliookoka ni Mungu ambaye anazalisha kupitia mwanamke. Imekuwa vice versa. Vice versa. Maana kibiolojia mwanamke hazai. Lakini Mungu wa kwetu ana miujiza, akazaa mwanamke pasipo mwanaume. Piga makofi ya shangwe. Huyo ndio Mungu ninayemtumikia. Huyo ndio Mungu ninayemtumikia. Alimuita Ibrahimu akamwambia, katika wewe dunia yote itabarikiwa. Yeah, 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 yeah. Akamchukua Daudi kutoka machungani awe mfalme wa Wayahudi. Yeah, yeah. Mungu wetu alimchukua Musa akiwa porini huko anachunga mbuzi, akasema wewe nenda kawachukua watu wangu uwapeleke katika mji ninaoutaka mimi. Wakatembea katikati ya maji, maji yakawakimbia. Maji yalipowaona tu Wayahudi wakakimbia, na ndivyo yanavyoenda kukukimbia. Oh, shout yeah! Korobo shantarabakota. Mungu wetu ndio yule aliyemwambia Musa, piga mwamba, mwamba ukatoa maji. Ha! Jabali pufu pufu maji. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Alimkuta bikira Mwanamke mmoja mrembo anaitwa Mariamu anatoka zake huko anaenda kuchota maji, akakutana na malaika wa Bwana, na umebarikiwa kuliko wanawake wote na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Wakamwambia, wewe mwanamume, wacha kiherehere wewe, mimi simjui mwanaume, mimi nitapataje mimba? Akasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utabeba mimba pasipo kukutana na yeyote. Hey, maana utakachokizaa ni kitakatifu, hakihitaji mwili kwa mwili, kinahitaji mwili na roho. Shout yeah! Mungu wetu ni wa ajabu, anaenda kutunga mimba ya Roho Mtakatifu ndani yako itakayokufanya utembee katika mamlaka ya kimbingu wakati uko na mwili. Kwa nini Mungu aliamua kutunga mimba kwa Mariamu pasipo kukutana na mwanamume? Alitaka mwanadamu apate experience ya kuingiliwa na Roho Mtakatifu pasipo mbegu za kiume. Halafu hiyo kutoka hapo kitu fulani kitokee. Kwa hiyo ndio alifanya mabadiliko fulani pale, Fanya mabadiliko fulani pale ili mwanadamu kupitia hicho kilichofanyika, ukiamini hicho kilichofanyika siku ile, na unabeba mimba ya ajabu ajabu. Haleluya! Ile mimba inayokufanya uwe na nguvu ya Mungu pasipo kuona kitu gani kinatendeka. Watu wanaona tu mapepo yanakimbia, magonjwa yanatoka, miujiza inatendeka kupitia wewe. Sema, ninaenda kufanya miujiza ya Bwana. Mwambie jirani yake, yule aliingia kwa Mariamu ameingia na kwako. Tofauti yake ni hii: Mariamu yule wa kwanza aliingia moja kwa moja kwenye tumbo la uzazi. Huyu wa sasa hivi haingii kwenye tumbo la uzazi, anaingia kwenye tumbo la moyo. Haleluya!